Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya channel namba 1 ambayo ni Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii, na leo tuko hapa na habari nzuri kwamba mwili wa mwenda zake ambaye ni Milliam Kemunto ushafika Kenya na matayarisho ya mazishi yako siku ya Ijumaa pale kwao Rigena. Aha, na nilikuwa nimekuambia kwamba ulikuwa umekoma sana pale, lakini tunashukuru Mungu kwamba mwili uweza kufika Kenya. Sasa kuna jambo ambalo nilikuwa nimekuambia pale, kuna watoto pale. Hawa watoto watakuwa na matatizo sana. Baba nilipomwangalia nikaona kwamba kuna mapungufu kidogo, na pia wale watoto ni wachanga, hawatapata mtu wa kuwasomesha. I told you early that ukisomesha msichana umesomesha ulimwengu, na pia ukisomesha kijana mtoto anakuwa kwamba ni mtoto wa watu wote. Mwaitega akaimba akasema kwamba mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako. Mimi kwa sasa nalilia watoto ile ambayo hali wako nayo kwa sasa, na nikakuonyesha kwamba wale watoto ni kama hawajaivaa viatu. Wakienda shule sijui wanakanyaga chini, lakini niliona walikuwa wamevaa avuta pumzi. Kwa sasa nadhani kwamba wanafanya mchango hivi karibuni, watafanya mchango pale Mukuru wa Njenga, mchanga ambao utakaowezesha mwili kufika Kisii na pia kuratibisha mipango ipate kuwa mizuri. Sasa kwa wale ambao hawakupata clip cha kwanza, kaangalie hicho clip, maana nitakuwekea. Alafu kisha baadaye kama utaweza kutuma chochote kile ambacho kitawezesha wale watoto kupata masomo mazuri, wapate kusoma ili waje kutusaidia kesho, litakuwa jambo ambalo ni nzuri. Nawashukuru sana wapenzi watazamaji wa Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii,
Kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
na kukuambia kwamba tumerudi kazi kwa kishindo. Raundi hii hakuna kulala. Kuna mahali tulikuwa tumeotea kidogo na hatujamaliza, na yani tulikuwa tumeotea kidogo, lakini tumerudi tunapiga kazi kupiga. Alafu nikuonyeshe picha mbili tatu za jeneza lile ambalo litakalomsafirisha mwenzetu mpaka Kisii. Juu watatumia hilo ama watatumia lingine, kwa sababu jeneza ambazo zinatoka katika upande wa Saudia ziko complicated in a way, yani kuna vile zimewekwa. So kwa sasa nakupa hizo picha, alafu nikupe hii audio, kisha baadaye nitakurusha kwenye clip cha kwanza upate kuangalia. Kama utakuwa na moyo wa huruma, utaweza kusaidia hiyo familia. Nimeweka vitu mingi leo, naweka ingine, kesho naweka ingine, lakini tunaweka. Na ikiwa kwamba umekuwa ukitoa, ukikuta kwamba uko nayo toa. Ukikuta kwamba ushatoa ingine, labda mfuko uko chini, acha, kwa sababu Mungu anaona kwamba ushatoa. Tukifanya kazi hii, kwangu mimi nasema it is my way of worshiping the Lord, na nikifanya hivyo naona kama moyo wangu unatulia sana. Afadhali kusema jambo msaada upatikane kuliko kulinyamazia jambo kwamba niliona hata nikiweka watu waweze wakachanga. Pana. Sasa sisi tunaweka tu mtu yeyote yule ambaye anaweza kaguzwa, huenda akafanya jambo nzuri, na hivyo ndivyo tunaamini. Asante kwa wale ambao wanaendelea mchango wa kutengeneza nyumba ya Gotinyango family. Mungu awabariki sana.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Oh, Smile
Tokonyane mwanyagetinge asoboko ng'ubore
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechandere
Mobwaterane.
oyo otabwati omwabo obwate moramomo oyo obwate omwabo obwate koboko changa nyora konya oyo mino
Anchana mwensi buna bweanchete. Ee, ere karoche.
chi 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 chi. Inyora ng'a isponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Bana kigosingokora eba bomito kero mubwate enyangi ekero mubwate ekegeni kende bunyeketia amatanga mwarangeria omomura oyo ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa mara chindege buna chikogenda igoro nko bare namba yaye yesimi mwanyebwata mwamorangeria ase rigori ria nse Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV mwawochi obuya nande mwasubscribe rende nari mogokina omwana oino ka ekero otagete ebiombe bibire power nobira agekete kwanire Paulo igoteta abande tukorere.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Mpenzi mtazamaji, na kusalimu ujambo, nataka nikukaribishe kwenye channel yetu ya Province ya Rubisho ama Mwamogusii TV, na kama ilivyo kawaida tunakuletea mambo ambayo yanajipuka kila wakati hapa katika vijiji vyetu ambapo ni Kisii mzima. Tunasema kwamba sisi huwa hatubagui, uwe mpakani uwe ni wapi, lazima tufike na kuiangazia yale ambayo yanajipuka katika kila siku. Katika desturi yetu kama sisi wa Kisii, wale ambao wanajua kwamba ishara ya moto ambao tunaakisha nje, ukiona kwamba moto haupo tena ama kuna mabaki ya miti ile ambayo tunatumia at least kupata angalau kupata joto usiku, ukiona ishara kama hii utajua kwamba mazishi yameisha ama yaliisha kitambo sana. Lakini sasa hapa katika kijiji hiki ni kinyume, kwa sababu matumaini ambao yaliyokuwepo, wakaakisha moto wakangoja mwanao ambaye ni Milliam Kemunto hayapo tena ama hayakuwa vile ambavyo walivyokuwa wanatarajia. Kwa sasa hivi wameweza ku give up. As tunaweza sema kwamba wameweza ku give up kidogo, kwa sababu mwili ambao walikuwa na ngoja wa mwanao ambaye ni Milliam haujafika hapa nyumbani. Ndio maana unaona kwamba shughuli zote zimekwama na imebidi kwamba watafute msaada wa dharura tena kuona kama watapata njia yoyote ile ya kuwezesha mwanao kuletwa hapa nyumbani, mwili wake upate kuzikwa rasmi. So ni ishara ya matumaini kukosa wakati ambapo wanatarajia kuyapanga mambo na shughuli zote zinakuwa kwamba hazipangiki. Niko kwao nyumbani Milliam Kemunto, msichana ambaye aliweza kupoteza maisha yake katika nchi ile ya Saudia, na nipo na wazazi, watoto wako hapa, wataweza kusimulia moja kwa moja kwamba ni nini ambacho kilipelekea kifo chake Milliam pale Saudia na ni kwa nini ambapo mwili wake hujakuja. Wiki mbili tatu ambazo zilikuwa zinapita wamekuwa wakimtafuta Milliam waone kama angalau yuko hai ama yuko mafichoni ama yuko wapi, lakini taarifa zikaja kwamba aliweza kuwa pale Saudia na juhudi zao za kuleta mwili huko nyumbani upate kuzikwa imekuwa ni kitendawili. Haswa wakati ambapo watoto wetu, dada zetu wanatoka katika maeneo ya Kisii kutafuta ama kwenda kutafuta kule nje, unakuta kwamba wametoka katika mazingira ambayo yako chini sana. Kutoka hapo ukiweza kuangalia background yangu hapo, ukitazama unaweza ona kwamba lazima mtu atoke hapa ajitume aende kutafuta green pastures, jinsi ambavyo wanasema, ili apate kubadilisha taswira ya mji wao. Ukiangalia pale ni nyumba ndogo ambayo tunaita jikoni na imezekwa na nyasi, na the other side kuna nyumba ambayo ni ya mabati na ni kidogo. Na mtu akikwambia kwamba usije ukatoka hapa nyumbani ukabadilisha maisha ya kwenu nyumbani, uende ukakataa. Lakini wakienda unakuta kwamba wanakumbana na majanga mengi na wengi hupoteza maisha, hata kuleta mwili inakuwa ni tatizo kidogo. Ukiangalia huku kuna wazazi, kuna ndugu, kuna wazee ambao tutazungumza nao na tuone kwamba kweli kilio chao kitaweza kusikika. Endelea kutazama Mwamogusii TV, na kama kawaida nakwambia kwamba hii ndio Enkoro y'Omogusii. Nataka nikukaribishe tena kwa kipindi chingine ama awamu nyingine ya pili ambako nataka tuzungumze na bwanake Milliam ambaye amempoteza tuseme mkewe. Na ukitazama hapa nyuma nimekuambia kwamba kuna wanakijiji ambao inamaanisha kwamba Milliam alikuwa mtu wa maana sana na ni watu labda walikuwa wanamtegemea, kwa sababu mtu mmoja akitoka kwenye kijiji aende nchi za nje kutafuta anakuwa kama ni tegemeo katika maeneo hayo. Sasa taa imezimika na sisi kama wana Province ama Mwamogusii TV tumekuja kujaribu kufuatilia na tupate kujua kwamba ukweli ni upi na ni yepi ambayo yalitendeka katika maisha yake huyu Kemunto akaweza kupoteza maisha yake. Wacha tusikie moja kwa moja kutoka kwa bwanake na maeneo yale ambayo tuko hapa. Huwa wakati mwingine nawaambia kwamba huenda nikafika kwenu nyumbani, aidha kwa mazuri ama mabaya. Sehemu hii ya Magena nimekuja kuja na nimeona kwamba tena leo niko hapa Magena, lakini wacha mzee atuelezee kabisa kabisa kwamba ni wapi ambako tuko. Ni Magena ama ni Rigena?
Rigena.
Asante sana. Habari baba?
Nzuri sana.
Uko chini sana, unaweza ongeza sauti?
Mzuri sana.
Kama hakuna kitu amekula mletee hata maji.
Itamupa nguvu kidogo. Siku imekuwaje?
Siku iko poa.
Iko poa. Kwanza pole sana kwa kumpoteza mkeo. Mambo ya dunia yapo hivyo, na mimi kama mwimbaji huwa naimba na kusema kwamba NCN stage tore kila mtu anapita. Pole sana. Nasikia, najua kwamba ni kitu ambacho kinakuuma sana na ni jambo ambalo huliamini. Kwa majina unaitwaje?
Vincent Nyakebere Ototo.
Vincent.
Nyakebere Ototo.
Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Kinami.
Kinami.
Okinami.
Bokinami. Okay. Chifu wa area anaitwaje?
Chifu anaitwa
Tusaidie. Keva?
Keva Mikuru.
Oh, Keva Mikuro. Ni assistant. Chifu mwenyewe anaitwaje? John. Sawa sawa. Sasa tumekuja kwa sababu moja ya kufuatilia histori na jinsi ambavyo msema kwamba mnataka kujua ukweli mko wapi, mpitie wapi, ndio tupate hata sisi kufahamu kwamba ni wapi ambapo tutaweza kuwasaidia. Unaweza tuambia ama tuelezea jinsi ambavyo Kemunto alitoka hapa Kenya?
Milliam Kemunto alitoka hapa mwezi wa 10.
Yes.
Hiyo mwezi wa 10 ya kufika mwezi ya 12. Mwezi ya 12 hapo ndio tulisikia ameaga. Tarehe 10.
Mlisikia kwanza amepotea, mmemtafuta apige simu, ama mlisikia tu amekufa tu?
Tulijaribu kutafuta hata mwenye alitupea namba, tukatafuta kwa Facebook, hatukumpata.
Yes. Ama kumpata yule ambaye anaitwa agent.
Agent kuna namba alitupea lakini haikukuwa inafanya.
Haikuwa inafanya. Milliam, tuseme kwamba hapa nyumbani kuna mtu anapeleka watu kutoka hapa na wapeleka Saudia, ama alipata connection vipi?
Connection yake ni vile najua kama uko mtu hapa Kisii sijui, lakini connection yake ni kutoka Nairobi.
Ni kutoka Nairobi. Sasa Nairobi hapa ndo mmejaribu kupiga simu kufuatilia, hamjapata ukweli.
Kwa agent yeye ndio tulipiga simu.
Yes.
Sasa yeye akatuambia sasa kama mjajua Milliam Kemunto amefika huko Saudi na anaendelea kuongea na sisi hao ni agent wa Nairobi.
Yes. Hao ndio agent walikuwa wanaongea na nyinyi.
Sasa kama hajawapigia sisi tunaendelea kuongea na yeye.
Okay. Na kuna siku hata moja mlijaribu kuongea na yeye akiwa kule
I think ni siku moja tu niliongea na yeye tangu atoka hapa.
tangu atoke hapa?
Ilikuwa mwezi wa 11, kama wiki moja imebaki tuelekee mwezi wa 12.
Yes. Okay. Mkaongea siku moja tu.
Sasa tukaongea siku moja tu na alitumia namba ngine ya mtu mwingine jirani hivi.
Yes.
Sasa akatumia sijui huko kuna vinamba ngine viko na 6 digits.
Vinamba vya huko.
Vinamba vya huko. Sasa ukipiga kuenda huko haviingii, lakini yeye kupiga anapiga.
Okay.
Hiyo ndio alipiga tukaongea na yeye hiyo tu.
Na toka siku ya mkuwa tena. Tuseme amekaa pale kama miaka mingapi ama miezi mingapi?
Sasa tuseme ni mwezi ya 10, 11, 12, 19 hapo tukasikia ameaga.
Okay. Nani aliwaambia?
Mwenye alituambia ni sasa niseme ni agent.
Ni agent. Aliwaelezea kwamba ni nini ambacho kimefanyika mpaka ikapelekea kifo chake. Alikuwa mgonjwa akitoka?
Hapa alikuwa sawa, akitoka hapa alikuwa sawa.
Alikuwa sawa. Aha. Okay. So aliwaambia ama mkumuuliza ni nini ambacho kimemuua?
Tulijaribu kuuliza wakati mandugu yake walikuja hapa, walitusema wakasema msijaribu kupiga simu kwenda huko kwa agent.
Yes.
Mkiendelea kupiga simu utamchanganya, sababu tunataka alete huyu Milliam mahali mwi kwanza baadaye.
Mnataka mwili kwanza, mambo mengine labda baadaye. Okay. Sasa tuseme kwamba mimi nikipata mambo haya ama habari hii ni kama wiki 3 ambazo zimepita ama 2 hivi, na toka sasa najua kwamba unajua mtu akifa we take kama 1 week, ikizidi sana wiki kama 2 labda azikwe.
Yeah.
Tuseme muda huu wote mmeambiwa amekufa, kwa nini bado mwili hujafika Kenya?
Sasa tunaendelea kuambiwa ongojea ongojea, sababu wako process ile Milliam alipita, walisema alipita mkononi ya serikali. Sasa ndio walisema sasa itapiti waende hiyo njia alienda.
Ndio wamlete, na watoto ni wachanga vile wako wadogo hivi, watoto ndio
Watoto wako wapi? Oh, okay.
vile wako wachanga hivi
Hebu sawa.
Tenena
Ndio watoto wake kuja. Watoto wanasoma?
wanasoma.
Baba unasoma wapi? Nyabigongoro. Darasa la ngapi? Standard 6, eh? Na wewe daddy? Eh? Na wewe darasa la ngapi? Grade 4. Okay, na wewe? Aha. Darasa la 6. Sawa sawa. Haya, keti basi. So hao ndio watoto mko nao watatu.
Ni hao watoto tatu.
Okay. So tuseme kwamba sababu ambazo zimefanya kwamba mwili hujakuja ni hizo ratiba ama taratibu ambazo walifuata yeye kwenda.
Yeah.
Kuna sababu nyingine?
Sababu nyingine ni hiyo tu, walisema ati vile watoto ni wachanga na huyu kama ameaga na alienda kuwatafutia, sasa watafute njia ingine ya ile nini tunaita ile nini insurance yake. Sasa waone kama itawasaidia, hiyo ndio tu walisema.
Okay. Niko kwenye group ya WhatsApp mahali ambapo mchango unaendelea, na nimeona kule ambako wanasema kwamba pesa ambayo inahitajika ni kama milioni 1. Ni kweli ama uongo?
Sijui.
Hilo hujui. Kuna yeyote ambaye ako na ufahamu?
Anaendelea Nairobi, anaendelea hiyo mchango.
Lakini sasa mimi nilikuwa nataka kujua kwamba pesa ni ya nini, na tuone kama kuna marafiki ambao watatusaidia labda kutuma chochote kile ambacho kitatuwezesha labda kupanga ratiba za mazishi.
Hiyo ni kwa sababu unaona hao watoto ni wachanga.
Okay.
Hiyo pesa zikija tutaweka account wasomee hao watoto.
Okay. Sawa sawa. Hilo nitalifuatilia kwa sababu kuna mmoja kwenye group yule ambaye tumekuwa tukiongea naye, basi ataweza kutufungulia zaidi. So papa, ombi lako ni lipi? Sasa wakati ambapo tumeweka mambo wazi, kwa sababu tumefuata haya, kwa sababu tuko grupu nyingi sana na watu ambao wako Saudia na wale ambao labda tumesaidiana wawili watatu, ndio sababu hasa tumekuja. Pia tumekuja kuweka mambo haya peupe, na najua kama mna ndugu. Sasa mambo kama hayo ndio yametufanya tukuje kwa sababu tuweze kushirikiana. Najua mazishi yana gharama nyingi, na labda kama mama alitoka hapa akaenda kutafuta, inamaanisha kwamba huku nyumbani hakukuwa na pesa. So najua kwamba watoto wanahitaji kusoma na mambo mengine yatazidi kuendelea. Hivyo yamaanisha kwamba huenda mkahitaji mchango ule ambao utawawezesha labda pesa ikipatikana isomesha watoto na labda kuratibisha mambo mengine. Najua mwili ukifika Nairobi na pia kuna shughuli ya kuleta. Na kama pia kweli hamna pesa, ni vigumu sana kufanya sherehe ya mama iwe ni sherehe ambayo ni nzuri. Kweli ama uongo?
Kweli.
Sasa ombi lako ni lipi ambapo wataka kuliweka wazi kwenye vyombo vya habari?
Ombi langu, naomba Milliam mahali yako akuje.
Ndilo ombi lako.
Na kuangalia watoto ni wachanga sana. Hata Milliam wakati alienda akaniwacha nikiwa mgonjwa kama miaka 2 imepita.
Ulikuwa mgonjwa.
Sasa haikukuwa ni aende huko, japokuwa ni mgonjwa wangu ni mimi, sita nyingi tulikuwa tunafanya na yeye kazi huku Kisii, lakini sasa wakati nilifika nikakuwa mgonjwa, sasa ikabidi akaangalia watoto sasa watasoma namna gani, ikabidi aenda akatafute.
Shida nyingi. Ikabidi atoke aende atafute.
Lakini kwa bahati mbaya sasa vile tumesikia hatujui kama ako hai kama amekufa. Sasa ombi langu ni hawa watoto sasa ndio nashangaa sasa watasoma namna gani, na hii mwili sasa tutaipata namna gani?
Okay.
Hiyo ndio changa langu.
Sawa sawa. Najua kwamba Mungu atatuma msamaria na labda mambo mengine ambayo yatashughulikiwa, na maybe kesho, kesho kutwa huende ikawa kwamba mwili wake umekuja. Najua Mungu atawapigania na Mungu pia atapigania watoto. Yeah.
Kweli.
Sawa baba. Zidi kumwaminia Mungu. Unaenda kanisa?
Mimi naendanga kanisa Catholic Nyabirongoro.
Wapi? Catholic. Okay, that's great. Asante sana. Wacha niongee na ndugu. Ulisema wewe ni ndugu yake? Kuja.
Evans Ototo.
Evans Ototo.
Yes, Ototo.
Wewe na Miriam mko na mahusiano yapi?
Huyu ni bibi ya ndugu yangu.
Ni bibi ya ndugu yako. Okay. Sasa tangu mupate habari hii ya kifo cha Kemunto, vipi, kuna changamoto gani ambayo mmekuwa mkipitia?
Changamoto tumepitia, tulisikia hatari kubwa tarehe Disemba tarehe 18.
Yes. Aha.
Ripoti kutoka Saudi Arabia ikakuja hapa Kenya tarehe 28 ndio ilifika hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tarehe 7 huyu the next kin brother yake Richard akapewa habari ati Richard ako Nairobi.
Mhm. Yes. Aha. Mhm. Richard yako wapi? Ako Nairobi, okay. Ndio ambayo tumekuwa tukiwasiliana, eh? Okay.
Akapatiwa habari ati Miriam amekufa.
Mhm. Yes.
Akaenda mpaka Nairobi wakafuatilia mpaka akatuambia ati ni ukweli Miriam amekufa.
Mhm. Mhm. Ni kweli amekufa. Mm. Okay. Lakini hawakuelezea.
Hawakuelezea.
Mm.
Tangu tarehe hizo tukaambiwa ongoja wiki 2 ama 3.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaongoja mpaka ikaisha, hatukuona mwili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tangu siku hiyo tumeongoja tena wiki kama 2-3 hivi, hakuna mwili mpaka jana.
Mhm. Hakuna mwili. Okay. Mhm.
Hata jana waliandika, ukiona hiyo vitu
Jana waliandika wakasema kwamba mwili uko Nairobi, lakini haikuwa kweli.
mwili iko Nairobi, hakukuwa hako.
Ni majina yalikuwa labda yanafanana kidogo. Mm.
Walikimbia huko, wakaenda hata na gari kuenda kuona mwili, mwili ukakosa, wakakosa.
Mhm. Mhm. Hawakupata. Mhm. Okay. Sasa hivi tuseme kwamba shughuli zenu mnapanga na nani ama mnasukuma nani apate kuwasaidia mwili upate kutoka huku upate kuja?
Hakuna mtu tunapangana na yeye, ni bora ni agent huyo tunaitisha na yeye hatujui kama anatuambia ukweli ama ni uongo, anadanganya.
Yes. Mnasukumana naye ama nadanganya? Okay. Sawa sawa. Basi mpenzi wangu mtazamaji, habari ndio hiyo. Nitakuwekea picha zake Miriam na pia ningependa kukupatia namba, lakini kwa sababu kuna ndugu wa familia ambaye yuko Nairobi na hangeweza kuja kwa sababu ya shughuli hizo, nitakupa namba ama nitaweka namba ya huyo ndugu in case kuna msaada wowote ama kuna njia yote ambayo tunaweza shirikiana kutoka kwa embassy na kutoka kwa wale ambao ni wakubwa wa serikali. Najua kwamba kuna watu wengi ambao maeneo haya wametoka na wengi wako nchi za nje, wako South Africa, wako Marekani, wako Saudi Arabia. Tunaweza saidiana kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba mwili umefika nyumbani. Hapo ukiangalia information si yote ambayo wako nayo, information yote ni kijana ambaye yuko naye, lakini tumekuja kuthibitisha na kuonyesha kweli kwamba mmoja wetu ashaondoka na kuna msaada ambao utakubalika. Tutaungana na ndugu kwa simu apate kuelezea baadhi ya mambo mengine, lakini kwa sasa wacha tuyapate yale ambayo yako hapa hapa nyumbani. Kwa hivyo kama wewe ni mwenyeji ama ni mzaliwa wa maeneo kama haya, jua kwamba kuna jambo hapa nyumbani ambalo linahitaji kushughulikiwa. Tumekuwa tukiongea mambo ya Saudia siku kuja kutoka asubuhi hadi usiku, lakini najua kwamba si mapenzi ya wanetu kutoka hapa kwenda kutafuta, ni kwa sababu ya kufinywa ya umaskini na mambo mengi yale ambayo yanaikumba nchi yetu ya Kenya kwamba hamna kazi. Sasa wale ambao wanagombea uongozi ama wanataka viti vyetu vile ambavyo wanawania, kuna changamoto kubwa sana. Mimi nitapiga kelele toka hapa, nitaongea kila siku ikiwa kwamba mtaingia kwenye bunge mpate kushughulikia. Kitu ambacho kimefanya tunakuwa na tatizo kubwa sana. Jana nimekuwa nikishughulikia kesi kingine cha Saudia na tukawa na msichana mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba tatizo letu ambalo tuko nalo ni embassy ambayo iko pale katika nchi ya Saudia. Embassy ni mbaya, embassy haisikii, embassy haitetei watu wake, na jambo kama hili tungepata usaidizi moja kwa moja toka pale embassy. Kama Kenya amekufa, ratiba ifanye wiki moja, wiki mbili, mwili ufike Kenya na wenyewe waamini kwamba kweli mmoja wao ashaondoka. So mkiingia kwenye bunge, wala ambao labda mnanitazama ama kuna marafiki ambao mnafikia watu wala ambao wanaweza wakafanya Kisii yetu kubadilika ama kubadilika Kubadilisha pale mahala ambapo watu wetu wanaenda waangalie embassy, sana sana embassy ya Saudia kula ambako watu wetu wamewekwa ambao hawawezi kusaidia Wakenya wenzetu. Sijui kama kuna mama nipate kuongea naye. Mama yupo?
Yaya,
Mwaete Kiswahili?
Ekegusii ndakwane,
Kiswahili nkoigwore kare?
nkoigwa lakini tiga nkwane Ekegusii.
Sina kiore huyo. Okay. Basi wewe ni mamake ama
Esther Kwamboka,
ni mama ya nani? Ni Martha Inuga.
eh.
Ah, okay. Sawa sawa. Basi mpenzi wetu, niko na mama hapa ambaye ni Martha Iniro ama mama mkwe ambaye tuko naye hapa, na pia yeye unajua uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, na ikiwa kwamba unaona wamejifunga leso hivi, kuna mara ambapo wamefinywa sana, ijapo kutoa nje mambo haya uyaone kwa macho yako itakuwa vigumu. Na kimong'ina na kiria gorobi
Nkoira bogochia bono,
koira bogochi mwana oyo osirete noyo.
eh, na oyone.
Okay. Naki mochando ki mwabere mokorora kese asira gose ngento ki kiababereire egetango mpaka bono mokoigwa ng'a mebere teri buya ase mokorara?
Bono naro tokumeti rende goetera rende tobwate gakwete onye okwete anga tacheti rende, anga taretiri.
Yes.
Bono naro tokumeti, atoete omoichano.
Yes.
Korwa yarenge gose January, abwo ase akwete buna abana aba bagotebia, na mpaka bono oroche bono oyo nkoera ogochia. Bono ekero okoera totabwati richibu, bono nabo tokoba na omwangaza omonene ase emebere.
Okay. Bono naki maybe abana barabwo nkoenda bare school?
Eh, barabwo nkoenda bare.
Okay. Lakini obokong'u mboro bwo okonyora eschool fees na binto binde pi batagete?
Aro yaya abalimu mbatebete ng'a tiga bana gocha esukuru bagenderere eh, mobasa kobatenenia.
Tiga bana kogenda ase bono. Lakini ngete ng'a amatuko abere atato abana aba nabo barabe ase goikera ase bakoenda secondary. Okay. So igo emineti ng'a gochia motwe nabo tobase gotaka obokong'u. Maybe omonto onde bwensi otorigetie igaa abanto baito nimanyete ng'a abanto baino na abange korwa ase nonya naye orwete obwate abanto bamino, abanto ekenyoro iga iga na abange, nki oranyare kobatebia abanto baria batorigeretie ase bono?
Obokonyi torasabe rende,
Okay.
egere abana bagororokere,
Abana basome.
eh.
Sawa sawa. Basi mama hana mambo mengi, hana maneno mengi kwa sababu hana amani ama hana furaha. So liye na macho anaambiwa kwamba apate kutazama. Kwa sasa sitaongea mengi, nilikuahidi kwamba nitaweza kuungana na ndugu kwa simu tupate kuzungumza naye nikiwa studio na labda ataweza kutupa mwangaza zaidi. Tuko na group ya WhatsApp kule ambako marafiki na marelative wale ambao wameweza kupata hiyo group ipo na mchango wao si mkubwa sana, wamechanga pesa kidogo tu, na najua kwamba wakianza kuiratibishia hiyo pesa, tuseme kwamba mwili umefika kuleta mwili mpaka Kisii, pesa haitabaki. Tunajaribu kuangalia maisha ya watoto hawa ambao ni wadogo wamebaki, na huenda wakahitaji msaada zaidi, na jinsi ambavyo tunajua kwamba ukimsomesha mtoto labda umesomesha ulimwengu mzima, kwa sababu mtoto ni wako, mtoto ni wangu. So wakati ambapo watoto wameachwa nyuma na ni watoto wadogo, inakuwa ni jambo ambalo ni la kusumbua moyo sana. Ukimwangalia mzee hapa, baba ni mzee ambaye amekuwa mgonjwa, na ukimwangalia kwa sasa hizi akafanya kazi sana kuweza kusomesha hawa watoto. Ni wajibu wetu wale ambao labda tumeweza kufikiwa na habari kama hii, tunaweza tukasimama na hawa watoto ili wapate kusoma kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo nitakupa namba ya ndugu ambaye ni ndugu yake Kemunto na ambaye anashughulika na mambo mengi sana na ako katika mji wa Nairobi. Tukiungana naye basi nitaweza kukupa namba ya simu, na ukiweza kuingia kwenye group Kama wataka kutuma mchango wako wowote, ni vizuri pesa ipate kutuma mahali ambapo ni pamoja, mahali ambapo itaweza kusaidia. Lakini kwa sasa nitakupa baba, una simu? Oh, sawa. Wacha kuja. Kuja utupe namba ya simu. Kuna wale ambao labda ungependa kuongea na baba moja kwa moja, usifungue. Sasa bwanake ana simu? Bwanake ako na simu?
No,
Uko nayo lakini imeharibika, eh? Ni nini imeharibika? Mouthpiece ama earpiece? Ama ni engine yote? Sawa. Umesema nini imeharibika?
Hii screen
Oh. So ilitoka ama ilifanya?
iliharibika tu.
Yalipika, eh?
Lakini betri
Uh-huh. Oh, so umeweka hii ndo.
iko betri. Ndio jaribu kufanya lakini ikakataa.
Sasa kuweka hii ni how much? Wanakuambia ni pesa ngapi?
Waliniambia ni 1000.
Kuweka hii. Na nini tena?
Ni hii tu na charging system hapa.
Okay. Sasa wanatengeneza wapi?
Hapa Nyangusu.
Okay. Lakini si kuna simu ndogo ya 1200, 1500.
Hata
Ndiyo hizi hicho. Sasa hii utaiweka tu. Lakini nitakutumia pesa uende ununue simu nyingine. Sasa tumie ununue simu nyingine so that kwa mawasiliano ndo mpate kuwasiliana vizuri.
Sawa.
Ukikaa kama una simu na wewe ndio kuna shida, mawasiliano yanakuwa itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu.
Okay? Kuna namba ya simu
Namba ya simu sina.
ama umepoteza? Uko na simu na una namba ya simu. Sasa utakusaidia aje?
Walijaribu hata bibi yangu wakati alikuwa alinitengenezea, japokuwa akapea mlevi ingine, huyu mlevi akatupa wakati alienda Nyangusu akampea nipelekee nini bwana yangu hiyo laini atumie, lakini huyu mlevi akatupa.
Yes. Sasa una line.
Sasa ikabidi hiyo laini wakati nienda Nyangusu kuitengeneza, nikaambiwa lazima niende mpaka Kisii.
Lakini si unaweza chukua namba nyingine?
Sasa itabidi nichukue namba ingine.
Okay. Sawa. Sasa mimi hii kitu sitaweka hewani mpaka unitumie namba ya simu. Sawa. So mtazamaji, wakati utaona kipindi hiki hewani, ujue kwamba tumepata simu na pia tumepata namba ya simu. In case utataka kuongea na mzee, utapata namba yake. Na pia kuna namba ya ndugu ambayo labda tutachannel mchango wetu kutoka kwenda pale ili tupate kusaidiana na kuhakikisha kwamba huyu dada amefika nyumbani na amezikwa kwa njia ambayo ni nzuri, na pia watoto wamepata kitu kidogo cha kuweza kuwezesha kusoma, kwa sababu wakifika standard 8 hapo watake kujiunga na shule ya sekondari itakuwa vigumu sana. Na pia hatutaki kuona watoto ambao hawasomi. Hiyo watoto kama hawa wasichana wasiposoma unakuta kwamba wamejipata kwenye changamoto zile za ndoa za mapema, na vijana pia wamejiingiza kwa mambo ambayo hayafai, kuvuta bangi na vitu zingine. So ni sisi ambao tutashirikiana tupate kusaidia Kisii yetu kwa yale mambo ambayo tunaona kwamba kwa mikono yetu tutaweza. Baba, sawa, nitakutumia pesa, nitatumia simu ya mzee. Kuja unipatie simu yako baba. Sawa, sawa. Acha niongee naye.
Sawa.
Muone. Na apate simu. Sawa.
Sawa.
Anakunywa pombe?
Kidogo.
Kidogo tu, anaonja kidogo. Sasa asiuze hiyo simu na asipoteze. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ama asiweke mahali ambapo aseme nimeweka hii kidogo nipe kikombe kimoja. Sasa wewe ndio utakuwa mlinzi wake. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hakikisha kwamba amepata simu ndio mawasiliano yatakuwa mazuri. Na hiyo kesho, wacha nichukue namba yako, kesho unipatie namba yake ya simu. Sawa sawa. 07
0711
0711.
622.
Simu yako iko on?
Iko on.
Mbona sijasikia message?
Nakuja.
Imekuja.
Ndio hiyo.
Sasa hiyo ni ngapi? Uko na mshwari? Ama wafuliza?
Si. Hapana. Hapana.
Sasa baba, uko wapi?
Niko.
Sa, nimemtumia 2000.
2000.
I know hiyo pesa itakuwezesha upate card na upate simu badala ya kutengeneza hiyo, kwa sababu nimeona hiyo ni marehemu imekufa. Sawa sawa. Hiyo simu mtawasiliana. Na hao watoto kama wako na auntie, kama wako na uncle, wanaweza tumia hiyo simu labda kuwasiliana na wao. Okay? So usipoteze simu na usiende kuweka mahali kukuonja nayo kitu kidogo. Alafu hii kitu kidogo siwache tu kwa sababu ni kidogo.
Hiyo mpaka wakati nilisikia hiyo uchumi ndio nikaona
Ehe. Ukaeke kidogo, lakini sasa utaacha.
nitawacha.
Wacha kabisa, yani wacha kabisa kwa sababu sasa hivi una mzigo, kwa sababu si watoto unaona umeachiwa.
Ndio.
Sasa ni wewe utawachunga, utahakikisha kwamba wamekula, wameenda shule vizuri, wameoga, wasije wakakuwa na stress. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini hiyo kitu kidogo tu uache, kwa sababu kama kitu ni kidogo si unaacha.
Hiyo nitawacha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, tunataka tukuage. Na ikiwa kwamba wataka kuchangia chochote kwenye mji huu, unaweza ukachangia ili tupate kusaidia familia hii. Watoto kweli ni wadogo, alafu watoto wazuri sana. Kuja tena. Kuja watu wawaone. Sawa. Bona batigera kiruga. Situpiwe picha na nyinyi. Basi mpenzi mtazamaji, sasa ndo ndugu yetu mdogo, pia dada yetu, pia ndugu mwingine. Ni watoto ambao ukiangalia wanahitaji msaada. Na hata ukiangalia viatu zao sio kama zangu by the way. Yangu ni ngozi na yao ni ya plastiki. Na hii wakati wa jua inachoma sana. Ni ishara ya kuonyesha kwamba hapa msaada unahitajika. Na kama kuna mtu anahitaji msaada ama kuna watu wanahitaji msaada, ni watoto hawa wapate kuwa kwenye mazingira mazuri. Ikiwa kwamba sasa hivi wakati ambapo babako na nguvu kidogo, mama ashaenda na maisha yao yako hivi. How about mzee akizeeka, wameona mama yao hayupo, what will happen? Kama una mtoto, haya mambo sihitaji kuongea sana, we mwenyewe unaelewa. Nitakupa namba ya ndugu na pia namba ya huyu mzee ipo, na pia kuna namba ya yule mzee ambayo nimetuma M-Pesa. Kama unataka kufuatilia, ama kwa sababu pesa, najua kwamba pesa zina utatanishi mwingi sana. Mtu mwingine akitumiwa anaweza akapata majaribu. So hizi namba tatu nitaziweka. Kama utatuma pesa uulize kwamba kuna pesa nimetuma na hakikisha kwamba imefanya kazi. Naamini kwamba kuna mtu ambaye ataguzwa mahali, najua. Na kuna watu pia ambao wanasema I wish ningepata hawa watoto ni wasupport. Wako hapa na unaweza ukawasupport kwa njia yoyote ile, either kwa nguo ama kwa viatu ama kimasomo. Mungu naye ataweza kukubariki kwa sababu picha yetu tunaichukua kama kumbukumbu. Kesho kesho kutwa Mungu akiwasaidia, wanaweza wakaonyeshana kwamba huyu mtu ndiye alikuja nyumbani na pia tukapata msaada. Pia watazidi kuniombea, au sio? Sitakuwa vizuri. Si watu ni kusaidiana. Alafu mtoto si wa mtu mmoja. Hawa watoto wakisoma kesho wakuwe mapasta, wakuwe mainjinia, wakuwe ni maprofesa, si watawasaidia? Sawa sawa. Mimi nimekuja hapa sikuwa nawajua, siwajui, but huwa nasunguka kote mara ambapo msaada kama unahitajika, tunatoa kile kidogo ambacho mko nacho, tuko nacho. Sawa sawa. Na nyinyi ikifikia mara ambapo msaada utahitajika, labda Mungu amewawezesha mwili umekuja, msaidiane. Na pia msione hawa watoto wakichakaa muwaache. Sawa sawa. Muwasaidie, kwa sababu najua wengine labda umesomesha na labda hamna watoto wadogo. Hawa watoto msiwaache wapate kutaabika. Na pia muwaombee, Mungu awabariki. Na pia hawa watoto muwaongoze wakuwe kanisani. Sawa sawa. Wakati ambapo sisi binadamu tumeshindwa, Mungu anashuka mwenyewe, au sio? Haya.
Kwa majina mimi najulikana kama Ogembo Ongori kutoka maeneo ya Kitengela. Kwetu ni Bobasi Rigena. Tulipoteza dada yetu Milliam Kemunto Nyakebere wa Bobasi Rigena Bokinami. Miriam alikufia kule Saudi Arabia mwaka jana Disemba. Sasa tunaendelea na programu zake na kupanga jinsi tutakavyopata pesa ya kugharamia mwili wake kutoka kule hadi Kenya aweze kupata pumziko. Milliam alikuwa breadwinner wa familia yake. Alikuwa na watoto watatu ambao wanasoma primaries na bwanake ambao ni mgonjwa sasa hivi. Wote walikuwa wanategemea Milliam. Milliam aliondoka nchini kuelekea Saudi Arabia kwenda kujitafutia na kutafutia familia yake iweze kujikimu. Lakini kwa bahati mbaya Milliam akaweza kufariki. Na vile alifariki, kila kitu yote ikasimama jinsi mnavyojua. Yule ambao utegemeo letu, ambao tegemeo lenu kama kawaida, kitu ikikatwa, mti ikikatwa, ikianguka, ni hivyo ishakatwa. Sasa ni sawa na Milliam kuaga dunia na kuacha familia yake nyuma ambao walikuwa wanamtegemea sana kwa kila jambo. Mimi yangu ni kuwaomba marafiki well wishers, kama mnasikia hii sauti, tunaomba usaidizi wenyu, mtusaidie tuweze kugharamia matanga yake. Pia Milliam bwana yake ni mgonjwa, pia tunaomba msaada wenyu. Watoto wako shule, tunaomba pia msaada wenyu, hao watoto waweze kuendelea na masomo, kwa sababu mama yao ndio alikuwa tegemeo na yeye ndiye alikuwa anawatolea kila kitu. Sasa alifariki. Hiyo boma imeachwa kwa huzuni, tegemeo ishaondoka. Sasa kwa wasanii wema tunawaomba kwa heshima na kwa upendo wenyu na kwa upendo wa Mungu, Mungu awabariki, Mungu awaongoze, Mungu awaguse. Tusaidie hii familia ya Milliam Kemunto Nyakebere Ototo aweze kupata pumzisho ya amani na upendo, na ili hii familia ambao ameacha nyuma iweze pia kujikimu na kile kidogo ambao mtawatolea. Na kitu ingine ninaomba, nimeona tunaendelea kupata miili mingi sana kutoka nchi ya Saudi Arabia. Watoto wetu wanaenda vizuri, wanaenda kujitafutia, kufika kule unasikia amekufa. Sijui shida ashua ni nini na kuanga sehemu hiyo. Mimi hiyo nitawachia embassy yetu ya Kenya na embassy ya Saudi Arabia. Tafadhali jaribu kuangalia ni nini inaendelea katika nchi hiyo. Watoto wetu wamekufa wengi, watoto wakienda vizuri wanarudi wakiwa maiti. Tafadhali naomba kwa heshima, Mungu awaongoze pia, awaguse, muweze kutafiti, mfanye utafiti ni nini inaendelea katika nchi yetu, nchi hiyo ya Saudi Arabia, sababu ni wengi, ni wengi, ni wengi wanaenda kule, wengi wao wanarudi wakiwa maiti, ambao sio kitu ya kufurahisha, ni kitu ingine mbaya sana. Sasa kitu ya pili, kama utaguzwa, ninaomba niwape namba ambao kama utaguswa ukipata shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, utatuma kwa namba ya 0790 731 456. Nirudie 0790 731 456. Jina italeta John Ototo. Mungu awabariki na Mungu awaongoze. Asante sana.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatana amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatana amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Ee, korwa Irianyi.
Asoboko ng'ubore,
Ee, naboigo.
ase emechandere,
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konyo yomino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a isponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Bara kigosingokora eba bominto kero mubwate enyangi ekero mubwate ekegeni kende bunyeketia amatanga mwarangeria omomura oyo ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa mwarachindege buna chikogenda igoro nko bari namba yaye yesimi mwanyebwata mwamorangeria ase rigori ria nse Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV mwawochi obuya naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino ka ekero otagete ebiombe bibire power nobira agekete kwanire Paulo igoteta abande tukorere.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.